Nimependezwa sana na kile dada yetu amefundisha katika Bible study na ameguzia mambo kadha ambayo nitayaguzia siku ya leo, na ninataka kuingia sio kwa upana, lakini nitaingia ndani sana katika fundisho hili na ili tuweze, sijui kama tunaelewa ya kwamba wakati mwingine, let me explain something ndio tuweze kuelewa. Tusome maandiko matatu then nitaelezea mambo kuhusiana na kuwasha moto na moto huu ambao ninaongelea ni moto wa aina gani. Tukianza na andiko hili liko hapa katika Leviticus chapter 6 verse 13. Inasema ya kwamba a fire shall always be burning on the altar, it shall not go out of, it shall never go out. Ya kwamba moto na uruhusiwe ukae ukiwaka katika madhabahu siku zote, na huo moto usiachwe uweze kuzima, usizime huo moto. So na madhabahu ambayo tunazungumzia, ili madhabahu haya yawe na moto, kuna mahali huo moto huo unatoka. Moto unatoka katika madhabahu yetu ya ndani, na kwa hivyo madhabahu yetu ya ndani yanapozima, yanapokuwa ya kwamba yamejaa majivu badala ya moto, unapata ya kwamba vile vile hatutakuwa na uwezo wa kuwasha moto katika madhabahu haya ambayo ni ya kanisa, haya sasa ambayo ni ya ambayo tunahubiria na mambo kama yale. Na hilo ni andiko la kwanza ambalo tungesema. Na pia ukisoma the same Leviticus katika Leviticus, hiyo ni mambo ya Walawi, mambo ya Walawi ukisoma bado hiyo 6 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima juu yake, usizimike, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketeza juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Ndio sasa mstari wa 13 inasema moto utatunzwa wake juu ya madhabahu siku zote, usije ukazimika. Na moto huu ambao tunaongelea, for us to understand, tunapoongea kuhusu moto kuwaka, moto unamaanisha uwepo wa Mungu, the presence of God. Sio moto ati tunakuja na kuni, si moto ya kwamba aina nyingine yoyote, lakini tunapoongelea moto huu tunaongea kuhusu uwepo wake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni moto ulao. Katika Waebrania 13 mstari wa 28 29 inasema ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. So tunapoongea habari ya kuwasha moto katika madhabahu yetu ni kurudisha uwepo wake Mwenyezi Mungu katika madhabahu, na sio haya tu madhabahu, lakini pia kutoka madhabahu ya mioyo yetu ndani, na ili katika madhabahu haya tunayohudumiwa kuwe pia kuna moto wa Roho Mtakatifu. Na baada ya mahubiri haya machache ambayo sitachukua muda sana kuhubiri, lakini nitaelezea kidogo, baadaye nitaomba. Na kama kuna mtu mahali hapa umekuwa ukitamani sana ujazo wa Roho Mtakatifu, siku yako ni leo. Kama kuna mtu ambaye alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu kitambo, na siku ya leo unasikia nguvu haziko tena, moto ule ni kama umezimika, hawezi kuhudumu, siku ya kurejeshewa ule moto ni leo. Na kama hata ulikuwa na unanena hata kwa ndimi na zishapotea na unasikia kwamba inahitaji kurejeshwa, siku hiyo ni leo. Kama umekaa kwa ndimi moja unahitaji zibadilishwe, siku hiyo ya kubadilishiwa ndimi ni leo, in Jesus name. Ni wachache tu wanaweza kujua umuhimu wa neno hili, wale ambao wanajua Roho Mtakatifu anatusaidia na mambo kama gani. Leo sitafundisha mambo mengi kuhusu Roho Mtakatifu, lakini nimeeleza kwamba the Holy Spirit ama the presence of God, uwepo wake Mwenyezi Mungu ndiye ambao tunazungumzia, na ndio hiyo moto ambao tunaongelea kwamba tunataka kurejesha. Sisemi ya kwamba hatuna. Haleluya, haleluya. Sisemi ya kwamba hatuna moto, lakini hata hiyo imani inasema kama kuna moto ama hakuna. Lakini tukienda kumalizia neno la leo, Tutasikia kwamba kuna utofauti ambao umeweza kuingia, maana moto ni lazima uwake in Jesus name. Unajua moto ukiingia hata huwezi lala. No, wewe unaweza lala mahali, hauwezi lala wakati ambapo uko kwa katikati ya moto. Wakati kina Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa katika moto, hawangelala, huwezi sinzia ukiwa katika moto. Hallelujah. And so tunaenda kuwa na nafasi hiyo, na ninajua wakati Mungu amezungumza, na najua kile ambacho Mungu anakusudia kufanya, na sitaki kuwa convinced sana kwamba Mungu atatenda, maana akitenda tutaona, asipotenda si tutaona. Haleluya. Na kwa hivyo neno la Mungu nimekwambia kwamba uwepo wa Mungu, the presence of God, ndio hiyo ambayo tunaongelea, ni moto ambao tunasema kuwasha mara tena siku ya leo. Yeremia wakati mmoja akaongea akasema katika Jeremiah chapter 20 verse 9, akasema ya kwamba ninasikia neno la Mungu ambalo nimebeba ndani yangu ni kama mifupa, ama katika mifupa yangu ninasikia ni kama moto ambao umefungiwa ndani yangu. Yaani alikuwa amezuiliwa kwenda kuhubiri, na akasema ya kwamba kwa sababu ya kuzuiliwa kuhubiri ninasikia ni kama ni moto umefungiwa kwenye mifupa, na huu moto utazima tu ama utapungua, utaacha kunichoma wakati nitapata nafasi ya kuhubiri. Na mimi hata ninapoendelea kuwahudumia nafasi hii, ninahisi hata ndani yangu ya kwamba moto huu ambaye uko ndani yangu kuna nafasi ya kuachilia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na niseme ya kwamba ili moto wake, kama vile tumesema kwamba a fire shall always be burning on the altar. Ili moto uweze kuishi umewaka katika madhabahu, kuna determinant factors ama kuna wale ambao ni wahusika wakuu wa kusababisha moto. Kwa mfano kama kanisa hili, nigetha kanitha ukorwo wina mwaki, hii kanisa ambalo tuko, ili liwe na moto, kuna maeneo matatu ama kuna watu aina tatu ambao inawategemea pakubwa sana kujua ama kudetermine kama kanisa litabakia kwa na moto ama litakuwa limezimika. Na unajua kanisa ambalo limeingia baridi, Mungu anasema katika Revelation chapter 3 ya kwamba kwa sababu hamko moto, hamko baridi, kile ambacho nitafanya hata isemi kutema, nitawatapika. Because ni kitu ambacho actually the original text inasema ya kwamba I'll vomit you because you are not warm, you are not hot, you are not cold. Kile ambacho nitafanya ni kuwatema. Sasa badala ya kutapikwa, maybe you can have a look at that. Tuisome katika Revelation, tuangalie that Revelation 3 verse 16. Ni kanisa hili lilikuwa linazungumziwa, linaitwa la Laodikia. Mstari wa 16 Biblia inasema kwamba basi kwa sababu una uvuguvugu, yani wala haubaridi wala haumoto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hebu imagine, na siku ya leo Mungu anatuongelesha sisi, na mimi na wewe ndio tunaongeleshwa. Kama kuna moto ambao Mungu alikuwa amewasha ndani yetu, tunapoelekea tukipata baridi, anasema ya kwamba kile ambacho watafanya ni kutapika watu na watoke katika kinywa chake. Na uwepo huo wa Mungu tunauhitaji sana. So nimesema kwamba kuna watu watatu ambao wanahitajika sana to ensure that the fire on the altar keeps burning. Jambo ama watu wa kwanza ni walinzi wa madhabahu, watendakazi katika madhabahu, kuanzia mchungaji, wazee wa kanisa, our deacons, ministers wanaohudumu katika madhabahu. Wakipoa, wakizima, kanisa halina budi pia nalo kuzima. Haleluya! Mimi kama mchungaji nikizima moto wa Roho ya Mtakatifu ndani yangu, nikiondokewa na uwepo wa Mungu, kuna uwezekano ya kwamba hata kanisa pia vile vile litakaa baridi. Maana mtu mchungaji ama watumishi wale wahuduma wanaohudumu huwa wanapatiana kile ambacho kiko ndani yao.
Kile ambacho Mungu ameweka ndani yao ndicho kile wanapokea. Jana nikawa naongea na mtu mmoja na akaniambia vile anahofia kuombewa na mchungaji yeyote, kwa sababu wakati mwingine unapohudumiwa, kile ambacho ninabeba ndani ya moyo wangu na napokuwekelea mikono na mambo kama yale, hata kama nina roho mbaya ndani yangu, kama nina mambo ambayo ninayafanya mabaya, when I lay hand on you kwamba ninakuombea, bila wewe kujua, automatically huwa unabeba yale mambo bila hata wewe kujua. Na ndio kuna umuhimu hata tunapoombea kanisa, tunaombea pia na wahuduma, wachungaji na watu kama hao. Na kwa sababu tusipokuwa na ule umakini, tutapata ya kwamba kwa sababu wachungaji hao bado ndio wanatuhudumia na kuna mambo wanayoyafanya yaliyo machukizo mbele za Bwana, wanapotuwekelea mikono, vile vile utapata ya kwamba we have also inherited some spirits. Unashindwa mambo zingine zinakutokea wapi, kumbe ilianzia mahali ambapo uliwekelewa mikono. Na kwa hivyo watunzaji wa madhabahu, mimi na wazee wa kanisa, our deacons, kama unahudumu katika madhabahu kanisa, unapaswa wewe uwe makini sana, maana moto ukikupungukia, hata kanisa la Mungu litakuwa ya kwamba wanajaribu kuvuka kiwango fulani na kupata ule moto, lakini hakutakuwa na moto. Haleluya. Neno hili linapolizungumzia, likuzungumzia na hata na wewe, maana tunatamani tusikae ya kwamba tumetulia, but you are supposed, pale mwisho nitaeleza ni mambo gani yanasababisha moto uzime na ni mambo gani yanasababisha moto uwake sana, lakini sitatumia bado muda mrefu kama vile naendelea nikisema. Kwa hivyo ukisoma katika Joel chapter 1 verse 13, ili kuweka uzito neno hilo ya kwamba wahuduma wa madhabahu wanasaidia either moto kuwaka ama moto kuzima. Ukisoma neno hilo Joel, kitabu cha Yoeli 1 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: jikazeni mkaomboleze enyi makuhani, pigeni yowe enyi mnaohudumu kwenye madhabahu. Njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Na takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee wakusanyike na wenyeji wote wa nchi waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Wale watu wanaitwa hapa sio wengine, lakini Biblia is very specific, inasema kwamba wale wanaohudumu katika madhabahu, wahudumu wa madhabahu, tokeeni na mje mbele zake Mwenyezi Mungu mumlilie usiku na mchana. Na Yoeli anaelezea sababu ambayo anaitana watu waombewe. Anasema namna gani? Kwa sababu dhabihu, na hii ni hatari sana. This is very dangerous. Ninataka neno hili likufungue macho uelewe jambo fulani hapa. Sijui kama unajua, tunaweza kuwa tunaishi mahali hapa tukitoa dhabihu, pesa zako, kuja kwako mahali hapa, lakini kumbe zile dhabihu hazimfikii Mungu. Kwa sababu gani? Ni lazima dhabihu zinapoingia kwa madhabahu ziteketezwe, na zikishateketezwa manukato ya ile dhabihu ndio inafika mbinguni. Okay, sitaki kwenda into details that much, lakini dhabihu ina mambo mawili. Kuna material things, ama kuna hata katika ile dhabihu ya kitambo ya mifugo, Biblia inasema kwamba baada ya dhabihu ile kuteketezwa, manukato yalikuwa yanaenda mbinguni. Together, tuko pamoja. Moshi ule ulikuwa unaenda mbinguni, lakini zile nyama ambazo zimeteketezwa ndio zilikuwa zinabaki na wale makuhani wanakula. Lakini moshi na mafuta yale ya kuteketezwa yalikuwa yanamuelekea Mungu. Kwa hivyo tunapoleta dhabihu zetu kwenye madhabahu, hata hizi sadaka ambazo tumefika mahali hapa, hizi pesa ambazo zinabaki zinatusaidia kufanya kazi mahali hapa, lakini kuna sehemu ya kiroho ambayo ni manukato ambayo yanafaa yateketezwe, yamfikia Mungu, na akipendezwa na dhabihu zetu, anaangalia mahali zimetoka, anaachilia baraka zake. Lakini tukikosa moto wa madhabahu, hata ukitoa shilingi maelfu mia ngapi, haitateketezwa, itabakia ni dhabihu ambayo imekataliwa mbele za Mungu.
Na Yoeli anasema hapa ya kwamba wazee wa kanisa na wachungaji na makuhani, njooni mlale usiku mzima mkikesha mbele za Bwana, kwa sababu dhabihu zimekataliwa. Zinakataliwa kwa sababu gani? Maana wakati mwingine hakuna moto wa kuchoma zile dhabihu, na ndiyo manukato yaweze kumfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliwe jiulize ni hasara kiasi gani hata yale matoleo unatoa fungu zako za kumi nini, na hiyo ya kwamba utakapofika mbinguni Mungu ataangalia rekodi yako akwambia hakuna kitu kama hii imewahi hapa, hakuna, kwa sababu haikuteketezwa na ili manukato yafike. Sitaki kueleza washirika kama branch council huwa tunaomba mara ngapi kwa mwezi, kwa sababu hiyo ni siri yetu, lakini tunapaswa tujiulize maswali mengi sana hata tunapoendelea hivi. Neno linasema na waitwe waje walale usiku kucha wakilia mbele za Mungu ili dhabihu zikubalike. Watu wa pili ambao wanahitajika kwa sababu ya uteketezaji wa dhabihu na kusababisha moto umewaka katika madhabahu ni praise and worship. Praise and worship. Wacheni niwaeleze, mkizima moto wa Mungu katika nyumba ya Mungu pia unazima. Na una uwezo wa kueleza wakati ambapo hata wanaotuongoza katika uimbaji, wakati wamewaka moto na wakati wamezima, hauhitaji Roho Mtakatifu kukufunulia. Haleluya. Na hapa msikilize sana, and especially praise and worship, kwa sababu wakati mwingine sijui, tumeelezwa ya kwamba katika ile Bible study tumefundishwa kuhusu worship na tukaelezwa worship sio nyimbo. How I desire ya kwamba hata praise and worship hatutazimika, tutasimama mbele za Mungu, na siku ya leo tunawakisha moto ambao ndani yetu umepungua na umekaa ni kama unazima, unaenda kuwaka tena in the mighty name of Jesus. Hatutamtolea Bwana ibada baridi, maana yeye hakulagi chakula kilicho baridi, na tukikuwa na baridi dhabihu haziteketei. Siku ya leo tutawasha moto huu. Uimbaji sio uimbaji tu, and God desires worship. Na tusipo hata mhudumia Mungu kwa njia inayofaa, God is not desperate. God is not desperate. Nilishangaa sana kuona kwa YouTube, hata unaweza kwenda uangalie, mchezaji wa keyboard akakosa kuingia kanisani. So walipokosa kufika kanisani, Mungu alituma mwenda wazimu kutoka town. Iko kwa YouTube, go and search. A madman playing keyboard. Akakuja akaingia kwa keyboard na nguo zake zimeraruka na matakataka kwa kichwa. Ako almost t-shirt imekatika nusu hivi. Akaingia kwa keyboard, akaanza kucheza worship. Hata wewe ukiangalia unasikia kabisa you want to fall down and start worshiping God. Mungu aliokota mwenda wazimu kwa street, akamleta akamketia kwa keyboard, akaanza kucheza. Our God is not desperate. Na tusipomtumikia anaweza kuokota chochote ambacho tutamtumikia. Tulielezwa habari ya worship na our kitufundisha asubuhi katika Bible study. Akatueleza chochote ambacho kinaishi mpaka mawe na vitu vingine. Kuna siku nilishare sijui kwa platform ya Praise and Worship ama ni katika branch. Kwa hivyo hata tusipokuja mbele zake Mwenyezi Mungu kumwabudu, atatafuta viumbe vingine vya ajabu na vitamwabudu Mungu, maana ni lazima aabudiwe. But I'm telling God ya kwamba mimi sitakuwa replaced. Mungu hatachukua mwenda wazimu akuje asimame mahali pangu na kuanza kuhubiri Injili. Haleluya. Hataokota watu ambao hawajaokoka na ile kwamba ndio wataeneza Injili. Kama ni moto umezima ndani yangu, ninamuuliza Bwana anihurumie siku ya leo na akaweza kujaza moto ndani yangu, maana ni lazima niwake, dhabihu ziteketee, manukato yafike mbinguni, Mungu aachilie baraka, Mungu aweze kushuka. Haleluya. Worship team, you are a determinant factor kama kanisa litakaa na moto ama litakaa limezima. Na mkizima, sijui nyinyi mnaomba mara ngapi, sijui mnakutana mara ngapi. I know my worship team. Elder amesema kuhusu hiyo crusade tuko nayo.
It's a major crusade, mega crusade, ni crusade kubwa. Mungu anaangalia kama ile ibada dhabihu tunamtolea kama ziko hai, kama zinateketea. And we must start giving our God dhabihu ambazo ni moto, na kwa sababu zikiteketezwa manukato yamfikie, aweze kutubariki in Jesus name. Praise and worship. These are challenge to all of us. Nimeongea, I know of a praise and worship ambayo wanakutana, wana kesha mbili kila wiki, kesha mbili kila wiki, kesha mbili kila wiki, kesha mbili. Yetu ninajua huwa wanakutana mara ngapi, sitaki kusema. Ninajua huwa wanaomba mara ngapi, ninajua how often they fast as a team. Na it's not a challenge, lakini neno la Mungu bila sema kwamba neno la Mungu hutuletea hofu, na ili ile hofu inatusaidia kuchukua hatua ambayo inapaswa kuchukuliwa. Na Mungu hajakuja kutuhukumu, anataka tuwashe huu moto ndani yetu, na ili tuanze kuflow katika ule moto in Jesus name. Hakuna, unajua unaweza kueleza wakati mwingine ninaangalia vile, sio tu hapa, lakini unaangalia praise and worship vile wakati ni sifa, ni wakati wa kumsifu Mungu, unaangalia vile wanamsifu Mungu, hakika unashangaa kama ni Mungu tunasifu, tunamwabudu, mpaka hata tuko too used kwa zile nyimbo za kitambo tu, na hata kama ni za kitambo hazina labda ule uwepo sana. Utaongozaje wimbo kama worship? Na kanisa, wacha niwaambie hii. Demoshikidhanie, I mean, praise and worship ni washtaki kwa kanisa. Ama tu divert. Bwana asifiwe. Ukiona kiongozi wa worship anakuongoza nyimbo tatu mfululizo, hakuna maombi ndani, hakuna ndimi, hakuna machozi, wewe achana na yeye, jiabudie kivyako. Yaani nyimbo tatu mfululizo na Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma. Anaimba inaisha, anachukulia ingine, twakuinua. Wengine naona wanasema twakuinua na wameweka hivi, twakuinua Bwana. Jameni, ukiona anakuongoza namna hiyo, wachana na yeye, abudu Mungu kivyako. Poleni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumwabudu Mungu kwa njia inayostahili. Hata wakati mwingine tunaambia watu turukia Mungu, na wewe unaongoza na umesimama tu hivi. Hata mwingine ni worshiper, unaabudu na unanyongwa na pepo. Mwingine anaabudu, mapepo yanatoka, watu huko na viwete wanatembea. Wewe umeshika mic unatuongoza, pepo inakunyonga. Kuna moto jameni? Kuna moto? Nijibu, kuna moto? Hakuna. Lakini Mungu awashaye moto zile anatuzungumzia leo. Na huo moto utawaka in Jesus name. Tunapaswa as we worship God, tunahisi ya kwamba ni kweli wimbo umekuja, umeteketea, maneno yamebaki, lakini manukato yamepanda, maana there is that fire that is consuming that altar, that sacrifice in Jesus name. Je, watatu ambao wanatumika hapo kwa praise and worship sitaki sana. Na by the way, sijui praise and worship unajua ni vizuri hata unajua nyimbo zile mpya ambazo hata zinatoka. Kuna worship, hata kuna watu wengine wanaongoza worship. Na naomba Mungu anijaze mara tena in the mighty name of Jesus. Tuko tayari kuupokea huu moto. Kama ulishazima, Mungu ana uwezo wa kuwasha tena, na ni leo atatuwashia moto huu in Jesus name. Watu watatu Ambao wanatumika katika kuwakisha moto wa madhabahu ni intercessors. Kanisa likikosa waombezi, kanisa likikosa watu ambao wanasimama kwenye pengo na kuomba, jameni, adui atapata nafasi na moto hautakuwepo. Haleluya! Ukisoma hayo yote kuhusu makuhani nimesema ni Joel. Kuhusu intercessors ni Isaiah 62. Tunaweza soma from verse 6. And I already feel ya kwamba Mungu yuko tayari kutubariki na hata kutujaza tena in Jesus name. Praise and worship, try to learn even new songs ambazo tusikae tu mahali pale pale. Isaiah 62 verse 6, Biblia imesema akiongelesha kanisa ama Israeli ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, na hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafasi yako tena kuwa chakula chako, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Neno linasema ya kwamba Mungu ataweka watchmen, walinzi. Hawa ni watu ambao wataomba usiku na mchana, wakililia kanisa, wakililia madhabahu, wakililia wahuduma. By the way, hata unaposema labda oh, siku hizi kanisa aliko namna hii, aliko sijui kanisa halina nini, sijui kama umechukua nafasi ya kuintercede kwa sababu hiyo hali ambayo unaona katika nyumba ya Mungu. Maana kazi ifai tu kublame na kusema hakufai ku accuse ya kwamba akina fulani hawafanyi hivi. Kuna siku niseme tu, maana intercessors, sijui kama wewe, by the way, sijui kama umechukua nafasi hata ya kuombea ibada ya leo. Mimi ninawaeleza kweli mbele zake Mwenyezi Mungu ya kwamba kila siku huwa ninawaombea mara nikiwa a minimum of 3 times. Early in the morning, mchana ninawakumbuka, usiku kabla sijalala ni lazima niombee washirika. I intercede for you on daily basis, a minimum of 3 times a day. Sijui kama nyinyi mnaniombea ama mnaombea kanisa. Na wacha nisitake jibu, maana mkijibu wengine watanidanganya. Kuna wenye watasema tu lakini ukweli ni kwamba they don't. For the sake of that, kukuokolea hiyo sidanganye. Wacha nisiulize kama watu huniombea. Kuna siku Reverend Jenga alikuwa anakuja hapa na anauliza ni nani kuamkia usiku wa leo alikumbuka kuniombea. Na wakati mwingine ningeshangaa kanisa mzima hakuna mtu hata mmoja alikumbuka kumwombea. Haleluya. Nashukuru siku ya ilikuwa Thursday ama siku fulani hapo, na mtu mmoja akanipigia simu saa 8 ya usiku. Akaniambia, Pastor, nimepewa mzigo wa kukuombea na Mungu amenidirect ni fast for 3 days, pray for you. Na akataka kujua kama kuna jambo. And of course, ukweli ni kwamba nilimwambia kabisa ni Mungu amekuongelesha. Sasa jameni, wewe unaombanga lini wamo unaniombea? Bwana asifiwe. Na I hope sio ile ya kuondoka. Bwana bariki Kenya, Bwana bariki pastor, Bwana bariki hii, Bwana kumbuka. Mimi ninapowaombea siombei ile ya kupita, unajua kuna ile ya kujiondoa. Sifanyi hiyo. Ni kuzama. And sometimes wakati unamwombea mtu, kwa mfano wakati unaombea kanisa, Mungu anakuelekeza kwa yule mwenye ako na uzito, unasikia umekwama hapo. Kumbuka huyu, ile tatizo liko. Sasa huyu mpaka aliletewa na neno la Mungu, ombea. Sasa Mungu akipatia mtu mmoja mzigo, si labda wengine wameacha huo mzigo.
I pray for you, let us intercede for the church. Intercessors, tuinuke na tuombe ndio moto ubakie in Jesus name. Hallelujah. Hata ukipokea huu moto leo, yale mambo yatakusaidia ku maintain the fire. Na haya ndiyo mambo ambayo yanahitajika. Mambo matano kwa haraka. Jambo la kwanza ni purity, utakatifu, usafi. Usafi. Utaua unahitajika. Ũtheru nĩ ũrendekana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tumeelezwa watu watatu. Na imaanishi kwamba wewe ati hauko mahali, you are intercessor. Wewe unaingia kwa hiyo category ya intercessors. Kama wewe si mchungaji na wewe si worshipper, wewe ni intercessor. Kwa hivyo hakuna mahali unakosekana. Useme ati oh, mimi nimeponea, mimi siko. Wewe ni intercessor, you should pray for the church. Hallelujah. Purity. That is Malachi chapter 3 verse 2. Inaongelea ya kwamba Mungu atatusafisha kwa moto tung'ae kuliko dhahabu. Kwa hivyo huo utakatifu purity. Kwanza kuna wimbo unasema kwamba purifying fire, my heart one desire is to be holy and set apart, ready to do your will. Ninatamani Mungu unitakase, unisafishe. Na Mungu anapotuachilia moto huu ndani yetu, tafadhali let us observe purity in Jesus name. Dhambi huzima moto. Dhambi huzima moto wa Roho Mtakatifu. Dhambi huondoa presence ya Mungu. So, na unajua watu wanajipatia ile nguvu ya kusema kwamba Biblia imesema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hapana, si wote wametenda dhambi. Hata uangalie ilisemekana wakati gani hiyo, kabla ya Yesu kufa msalabani. Na tusijiweke pale tuseme kwamba watu wote wanatenda dhambi. Sio kila mtu anatenda dhambi. Let me tell you the truth. Sio kila mtu anatenda dhambi. Na Biblia inasema kama unajua wengine wanasema kwamba Mungu ni mwenye huruma, nitatenda tu dhambi na nitaenda nitubu. Nitatenda dhambi na nitubu. Nitatenda dhambi na nitubu. Biblia inasema kwamba ukishasamehewa dhambi na alafu bado urudi kwa zile dhambi, ni kama, that's the Bible, sio mimi maneno yangu, ya kwamba ni kama mbwa aliyetapika alafu bado anarudi kukula yale matapishi. Mmesoma hapo? So Mungu anachukia hiyo sana. Let us, hata kama tunacheza keyboard, let us live a life that is free from sin in Jesus name. Kama ni madhabahuni hapa, tunaohudumu mahali hapa, mimi na wenzangu, tuhakikishe tunaangalia utakatifu wa madhabahu. Kama ni intercessors, tuangalia kwamba tunaangalia that purity in Jesus name. Jambo la pili, kama uko kwa mambo yale yote, ni lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. No wonder unasikia kwamba mtu tunaongoza maombi, unaongoza maombi, hakuna hata verse moja inatajwa kwa hiyo maombi, na ni maombi ya 3 hours na hakuna neno. We need to be full of word. Neno lijae ndani yetu. Amen. Jambo la tatu ni maombi. Kama wewe ni worshiper, kama wewe ni kiongozi kanisani, kama wewe ni intercessor, hauwezi kuwa intercessor na uombi. Intercessor gani hiyo mwenye uombi? Hauwezi kuwa kiongozi wa kanisa hapa, pastor, elder, deacon na hauombi. Tulielezwa na mchungaji alitutembelea hapa kwamba kuna watu huwa wanaombea chakula tarehe moja mwanzo wa mwezi. Anasema Mungu tumebariki chakula ya mwezi hii yote. Maana hata maombi ya kuombea chakula ana uvivu nayo. Watu wale hawaombi. Na ni vizuri kuwa honest. Jana tukitembea nakwambia hata usipotumika, Mungu atatumia tu watu. Kuna mama mmoja ameokoka tu juzi pale Maweni. Ako na umri mkubwa. Tukitembea jana home visiting, akatolea ushuhuda akatuambia, mimi maisha yangu yote nimeishi kuuza club.
So sijui kuomba. Lakini akaniambia, it's amazing. Tulikuwa na chairman lakini yeye alienda ng'ambo nyingine na mimi nikaenda ng'ambo nyingine. Huyo mama akatuambia, mimi kwa kila siku ninaombanga kitu dakika 3, nikiomba sana Mungu akinisaidia sana naomba 5. Na kwa hiyo 5 sijawahi sahau kutaja deacons wangu kwa jina. Sijawahi sahau kutaja pastor wangu kwa jina, na sasa watoto wangu. Na hiyo tu ndio kitu mimi najua kuomba. Sijui maombi mengine. She is honest. Lakini nikasikia ya kwamba at least kuna mtu anatuombea mahali. Bwana Yesu asifiwe. So, wewe ni kiongozi wa nyimbo, hata uombei zile nyimbo ambazo Na sijui kama wako wapi worshipers. If you are a worshipper, hebu hata kwanza simameni niwaulize kama ni worshipper. Simama tu mahali kama wewe ni worshipper. Unajua unaweza kosa sauti ya kuimba lakini wewe unasikia ndani yako you are a worshipper. Mimi nawaombea kwamba siku ya leo Mungu awajaze upya. Na mtajaa, mtalipuka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ya kwamba hata nyimbo zile mtakuwa mkituongoza mahali hapa za kuabudu Mungu, sio nyimbo ambazo sisemi ziko dry, lakini kuna aina kiwango kingine cha moto. Na ni vizuri kuwa na hata vitabu. Sijui kama unaweza pata mtu ni worshiper na hata hana kitabu cha nyimbo mpya mpya. Ni kama mimi ni pastor na sina Bible, nakuja hapa kusema nani kuna Bible nisaidie? Unapata msiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Please let us be serious in our worship. Let us be serious in our worship. Na Mungu atatujaza upya leo. Tusijali kama kuna upungufu kidogo, Mungu anaelewa udhaifu wetu. Hata mimi natamani anijaze tena in Jesus name. Asanteni tunapoketi. Najua kwamba tutaingia kiwango kingine. So kama wewe ni worshiper, kama wewe ni kiongozi, elder, deacon na wale wengine, tuendelee tukiomba. Na usikuwe unahudumu na uombi, usiwe intercessor hauombi. Jambo la hilo lingine ni mambo na worship. Sitaingia katika details kwa sababu already tuko na Bible study kuhusiana na worship. Maana ninakueleza mambo ambayo yanawasha moto, yanahakikisha sababisha moto. Hata ukipakia moto siku ya leo, haya ndio mambo yatakusaidia to maintain the fire of the Holy Spirit in you. The presence of God ana remain kwa mambo kama haya. Worship unaweza angalia katika Hebrews chapter 12 verse 28. Inasema tusinyamaze, lakini saa zote tumtolee Mungu dhabihu ya midomo yetu ambayo ni sifa na ibada. Usimalize wiki hujaimbia Mungu. Usimalize wiki. Kuna jana tukienda hiyo home visiting, nilipata wazee wengine wakichimba shimo mahali ya maji, walikuwa wengi na walikuwa na redio ambao wanasikiliza. So nikapata wanasikiza wimbo wa nyimbo za Injili, wameweka gospel songs. Nikawaambia, I hope amjeweka hiyo wimbo kwa sababu nakuja hapa. Akaniambia acha kwanza tukwambie ukweli. Wakati tuliona gari yako, nigotosha tu. Tulikuwa tunasikiza wakati tuliona gari yako ukikuja hapa, sasa ndio tulibadilisha. Tukaweka hasa gospel. Lakini hapo mbeleni tulikuwa tunasikia cia muthũngũtho. Na akasema kwa sababu tunajua umeombea maeneo yetu, hata ukienda tũgũtigwo tũgĩthikĩrĩria gospel. Kwa hiyo hata waimbaji hawa wanajua, ama hawa watu wanajua hata nguvu na uwezo ulio katika nyimbo. So we need to pray, we need to sing, uimbie Mungu masaa yote. Imbia tu Mungu hata kama hujui wimbo. By the way, when you are praying, hata kama hujui kuabudu, weka wimbo wa worship, uendelee kuabudu. Unakutengenezea atmosphere na unasikia kuna breakthrough. Hallelujah. Jambo la mwisho ni dhabihu. Kama wewe ni kiongozi, mchungaji, mzee wa kanisa, wewe ni, let me tell you, na sisemi kujitangaza ama kusema nini. Kama wewe ni worshiper, kama wewe ni kiongozi wa madhabahuni, kama wewe ni intercessor, kuwa mtoaji wa dhabihu. Ile Leviticus inasema ya kwamba kusikosekane dhabihu na moto wa madhabahu wa kutengeneza zile dhabihu katika madhabahu. Unaona ya kwamba hata siku ya leo tuko na dhabihu, Mungu atatusaidia.
Tunapoenda hata kutoa zile dhabihu. Kwa hivyo mambo yale ukiyafanya yatasaidia sana hata to maintain your fire. Just a recap. Hakikisha utakatifu. Jambo la pili, kuwa msomaji wa neno la Mungu sana sana. Jambo la tatu, kuwa mtu muombaji kabisa, maombi uyafanye mara kwa mara. Jambo la nne, kuwa a worshiper, mtu ambaye anamwabudu Mungu. Na tukasema kwamba hata imba tu, just sing any song. Na worship tumeelewa kwamba sio nyimbo tu. In fact, hata sometimes kuinua mikono tu na unanyamaza mbele za Mungu, it's a worship. Hata silence unaabudu. Daudi anasema hivyo in the book of, I think, Psalm chapter 39 or 34 verse 9. Anasema, when I was seated meditating silently, I felt that fire burning from deep within me. Anasema hivyo, nilikuwa nimeketi tu nimenyamaza nina meditate, nikasikia moto unalipuka kutoka ndani yangu. Kwa hivyo it's a worship. Kama hujui kuimba, kuna njia, sometimes enda upige tu magoti mbele za Bwana na unyamaze tu hapo. It's a worship. Sometimes inua tu mikono mbele za Mungu unyamaze. Paulo anaambia Timotheo, ambia wazee wainue mikono yao mbele za Bwana kama dhabihu iliyo ya ku wave offering. I don't know in Swahili sijui ya kufanya nini, but wave offering. Mambo kama hayo. So jambo la hilo la mwisho, sacrifices. Make sure wewe ni mtoaji wa dhabihu na moto utabakia ndani yako in Jesus name. Nataka kwa dakika kidogo tuombe, baadaye tutakuwa na nafasi ya even as we prepare dhabihu zetu za seed offering. Ni uso wako nikuabudu, nikuabudu. Unatamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani. Wacha moyo wako ukamtamani Bwana dhuhuri ya leo, yeye anayejaza watu wake kwa Roho Mtakatifu. Sharabarababoseke sharabazantaba. Asante Bwana unapoendelea ukitujaza siku ya leo. Rimayanderererebo, shererebo zikaya satalaba. Moto uliozima Bwana unaenda kuwasha mara tena. We need your fire. Tunahitaji Bwana moto wako siku ya leo. Shatarabasandere. Moto wako Bwana ukawake ndani yetu. Set me on fire, O God. Set us on fire. Oh, unapofungua moyo wako, nimekueleza si lazima ufike mahali hapa.
Lakini moto unawaka ndani yako. Wengine wanapata mara ya kwanza, wengine wanaenda kujazwa tena, wengine moto ambao umekuwa ukipunguka, wengine ni ndimi zilibakia peke yake, lakini nguvu haziko. Siku ya leo Bwana anajaza tena. Shetarabarababuzekeshiribi. Nijaze tena, nijaze tena, ninaomba Baba, unijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, ninaomba Baba, unijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, ninaomba Baba, unijaze tena, ninaomba Baba, unijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, ninaomba Baba, unijaze tena. Oh, the Holy Spirit is here. Moto wa Bwana yuko mahali hapa. Ushers wetu pia mtusaidie in Jesus name. Moto wa Roho, moto wa Roho, moto utushukie. E moto wa Roho, moto wa Roho, moto utushukie. Oh, tushukie siku ya leo Bwana. Tunapokea moto mpya, tunapokea ujazo mpya, tunapokea nguvu mpya, tunapokea urejesho wa moto uliozimika. Jehovah, set us on fire. Tuteketeze kwa moto wako Bwana. Your presence, oh God. Shatarabarababozekelebeyoyandiau. Zishelelelelelelelebos. Tujaze mara tena Bwana. We are here to receive.
Ubaridi ukaondoke. That lukewarmness, kuwa uko baridi au uko moto, iondoke siku ya leo. Bwana akuachilie moto juu yako. Sharaba. Moto umewaka, moto unachoma. Hatutatoa dhabihu baridi. No, the fire is here, the fire is here, the fire is here. Shatarabasandebazia. Set me on fire. Refine us fire. My heart one desire is to be holy, set apart for you, my master, and ready to do your will. Refine us fire, refine us fire, my heart one desire is to be holy, set apart for you, my master, ready to do your will. Shatarabababuzia shandaba. Thank you, Jesus. Endelea kuchoma kwa moto wako Bwana. Moto uliozima, waka tena, waka tena. Receive the fire, receive the fire, receive the fire. Moto unawaka, ndimi mpya zinashuka, ndimi mpya zinapokelewa, ndimi mpya zinapokelewa, nguvu mpya zinapokelewa.
Moto unawaka, vitu vilijificha ndani yetu vinatoroka. Yes. Shatarabazandaba. Oh, hatuko baridi tena, hatuko baridi tena, hatuko baridi tena. We thank you, Holy Spirit. Tutakuhudumia na kukutumikia katika moto, maana wewe ni moto ulao. Wakati wa Pentekoste, Biblia inasema moto ulishuka mbinguni na ukakaa juu ya vichwa vya wale watu wote. You are going to set them on fire, for I know it very well. Ninajua Bwana unaenda kuwajaza mara tena. Ninajua Bwana unaenda kuwajaza mara tena. Ninajua Bwana unaenda kuwajaza mara tena. Jehova, ukiona moto ulio moyo uliofunguka mbele zako, na kusihi ukaachilia moto wako juu yao katika jina la Yesu. Ndimi zao Bwana zikajaa kwa moto. Yes. Oh yes, Jesus. Yes, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Be set on fire. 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 Endelea kumwambia Bwana, moto huu unauhitaji. In the name of Jesus. The fire is here. Bwana anaachilia moto juu yetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana anaachilia moto juu yetu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Endelea kutumika katika moto. In the name of Jesus. Receive the fire. Receive the fire. In the name of Jesus. I set you on fire. Set you on fire. Oh, receive the fire. Receive the fire. Receive the fire. Receive the fire. In the name of Jesus. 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 Yes, in the name of Jesus. Receive the fire. In the name of Jesus. Lord, we praise your name. Pokea sifa Bwana. Kikundi hiki Bwana kimesimama mbele zako. Ninakuuliza Bwana ukaweza kuteketeza mioyo yao, maana wewe ni moto ulao, ukajaza ndani yao katika jina la Yesu, wakutumikia kwa nguvu mpya. Oh, in the name of Jesus. Wanapoongoza ibada mahali hapa Bwana, wengine ni waombaji na waombezi. Jehova, ninawaombea neema yako kajae juu yako, moto ulao ukaweka juu yao Bwana, wanakutumikia katika moto katika jina la Yesu. May you receive that fire. May you receive that anointing. May you receive that grace in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We thank you, Lord. Asante Bwana. There is a move. Kuna kutembea, Bwana anatembea akichunguza mioyo yetu na kutubariki. Yes, uwepo wake uko hapa. Kuna moto. Kuna moto hata katika madhabahu. There is that fire. God continue moving. God continue searching. Continue moving. Continue filling your people. Father Lord, the grace of serving you. Pokeeni neema hiyo. Pokeeni moto huo. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Amen.